Haleluya. Salimia jirani, mwambie leo uponyaji wako unakufikia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kulikuwa na wakati nikifanya biashara, nikija kanisani ninaomba, nikirudi napata biashara zangu, kuna mtu amebomoa, ameingia, ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikiria kwamba imekoma, naenda tena next week tena napata imepatikana, wameiba tena mara ya pili. Ilienda hivyo mpaka safari 5 zikifatana. Kuna rafiki mmoja alikuja akaniambia, mimi ni mfanyabiashara mwenzako, unaonaje watu wanakutesa na mimi naweza kupea msaada? Niko na mtu nyumbani, ni baba yangu, ninatamani sana usiguze chochote hapa, ninataka kuja hapa. Akishaguza huu mlango, hao watu wote utawaona hapa. Nilikuwa nimekaa tu na akasema hivyo. Nikasema ndani ya moyo wangu, kama Mungu ambaye ninamwabudu, ninamuomba, anasikia kilio changu, siku iko ataniletea majibu hata kama sio leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Usitake sana kuhangaika kwangu. Wewe unajua ni watu wangapi wanataka uhangaike, ufe. Kuna wengine hata wanasema, huyu mama nimemwona anapita hapa na kakitambaa anajifanya anaenda kanisani. Hiyo ndoa hata aende kanisani itaisha. Leo hii ni wakati wako wa kusema, mimi sitagombana naye kwa maneno. Nitagombana naye kwa magoti na kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Nifungulie kitabu cha Yohana 11. Nashukuru Mungu sababu mwalimu aliyesimama asubuhi ya leo ametaja baadhi ya mambo ambayo yako kwenye mahubiri yangu ya siku ya leo. Na nashukuru Mungu kwa sababu Bwana anafanya kazi kulingana na mapenzi yake. Huyu mtu mmoja ambaye anaitwa Lazaro. Lazaro wakati alikuwa mgonjwa akahangaika. Dada zake wawili walikuwa na hofu sana ndani yao. Wakamwendea Yesu wakamwambia, Martha akaenda kumwambia Yesu, ungekuweko wakati ndugu yangu alikuwa na machungu, hangefariki. Akamwambia kwamba ungekuweko hangefariki. Akaanza kulia machozi. Lakini Yesu naye akamwambia kwamba ndugu yako hajafa. Ndugu yako amepumzika tu na atapata kufufuka siku ya leo. Hawakuamini. Kuna watu hapa siku ya leo nikiongea hivi, wako na magonjwa hata hawaamini wanaweza pona. Mtu akija akiingia kwa ile kanisa anashangaa, hapa nilitamani kuona kitu fulani na sikioni. Watu wengi wametamani kuona maji, Anointing oil ndiye apone. Hapa hivi ni tofauti. Bwana tunayemwabudu tunaamini kwamba anaweza fanya jambo lolote kwako kama uko na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Martha hangeamini, huyu Lazaro hangefufuka. Lakini kwa sababu alisema, ninaamini kwamba lile ambalo utamwomba Bwana atatenda, nina imani kwamba ndugu yangu atafufuka. Soma.
Yohana 11:25 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi.
Aniaminie mimi, licha ya kuwa atakufa, atakuwa anaishi. Kuna watu wengi sana ndoa zao zimekufa. Bwana anasema kwamba licha ya kuwa umekufa, wewe unaishi milele. Licha ya kuwa hauna amani kwa boma lako, Bwana anasema kwamba licha ya kuwa umekufa, utaishi milele. Ni sehemu gani ndani ya maisha yako ambayo imekufa? Ni sehemu gani ndani ya maisha yako ambayo imekufa? Mwambie Bwana leo itafufuka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo watu wengi sana wamepoteza tumaini kwa sababu kuna jambo fulani limekufa ndani yao. Kama Lazaro alimaliza siku 4 kwa kaburi, na wewe jambo limeanza tu kufanyika kwako, haujajua sababu yake. Na ukisoma kitabu hicho Yohana 11 ukianzia verse 1, kuna mahali Yesu amemwambia Martha kwamba huyu aliwaambia wanafunzi wake kwamba Lazaro hajafa kwa sababu alifanya dhambi. Imefanyika hivyo ili mapenzi ya Bwana yafanyike. Kuna watu magonjwa inawasumbua kwa sababu waendange kanisani. Bwana amekuletea magonjwa ndio uanze kupata nafasi ya kwenda kanisa.
Bwana ameanza kuleta shida kwa ndoa yako ndio upate nafasi ya kumrudia yeye. Amegundua kwamba wewe ulikuwa mwimbaji mzuri kanisani, lakini kwa sababu umeacha neno, ameamua kuleta magonjwa kwako ndio mapenzi ya Bwana yaendelee kufanyika. Kuna watu kwenyu Bwana ameangalia nani atawaokoa, hajaona mtu ambaye atakuja kuwakomboa. Ameamua kuleta magonjwa kwako ili wakati utakapokombolewa uwe wa kwanza kwenda kuwaokoa wale. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida ambayo uko nayo huenda ni mapenzi ya Bwana, ana sababu anayofanya ifanyike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Martha aliambiwa kwamba ukiamini, licha ya kuwa utakuwa umekufa, utaishi milele. Na kuambia ile shida ambayo uko nayo imepoa tu, imekuja tu kwa sababu ya kuonyesha mapenzi ya Bwana. Imepoa tu, imekupoesha tu, usiache ikakufa. Watu wengi akiona amani haiko nyumbani na ameoleka pale, anachukua kwamba suluhisho ni kutoka arudi kwao. Suluhisho sio kurudi kwenu. Bwana amefanya hivyo ili upate muda wa kumuomba, ndio aingilie kati akapata kutatua kile ambacho kinakusumbua. Sio kwamba watoto waliokukataa wamekukataa kwa sababu mbaya. Bwana ameweka ili upate wakati wa kumuomba yeye ili atulize hayo mawimbi. Nisomee 44. Verse 44. Verse 39, sorry.
Jasoma 26. 26 inasema, na yeyote aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki haya?
Je, unasadiki haya?
39 inasema, Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Martha ndugu yake yule aliyekuwa amekufa akasema, lakini Bwana, wakati huu atakuwa ananuka, kwani amekwisha kuwa kaburini siku 4.
Ukisoma huo mstari, Biblia imesema kwamba Bwana Yesu akamwambia Martha kwamba liondoeni jiwe. Hiyo ndio habari nimekuletea mchana wa leo. Kuliondoa jiwe. Kuna jiwe ambalo liko kwako, lazima uliondoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alitaka kumfufua Lazaro, step number 1 alisema kwamba waliondoe jiwe. Ndio habari nimekuletea mchana wa leo. Jiwe ambalo liko kwako linafanya unakufa, lazima uliondoe kwanza ndio upate kukombolewa. Watu wengi sana mawe ambayo yako kwao ni damu ya ukoo. Kuna watu wamekufa kwa jamii yako walikuwa washerati. Huo uasherati ndio unafanya unapoteza ndoa kila wakati. Lazima hilo jiwe uliondoe, ulivingirishe litoke ndio upate amani. Hauwezi ukafufuka kutoka kwa kifo kama haujaliondoa lile jiwe ambalo limewekwa kwa kaburi lako. Bwana Yesu asifiwe. Sema jiwe. Jiwe hilo lazima ulivingirishe, lazima ulitoe. Na jiwe haliwezi likaondolewa na mwenye amekufa. Jiwe linaondolewa na walio hai. Huwezi ondoa jiwe kama wewe mwenyewe umekufa, lazima walio hai ndio watalitoa. Kuna watu hawapendi kwenda kanisani na ako na shida zinamsumbua. Hizo shida hazitaondoka na wewe. Lazima uende mahali kuna watakatifu. Wakati wanaomba, jiwe linatoka, jiwe linatoka, jiwe linasonga mpaka wakati itavingirika likuache wewe huru. Ukikutana na mtu ambaye hapendi kwenda kanisani, jua hana rafiki wa kuvingirisha kanisa jiwe ambalo liko juu yake. Ako kwenye kifo. Lazima uwe na marafiki wanaosimama kwa maombi, waliondoe jiwe ambalo liko kwako. Ukifa lazima kuwe na watu watakaosimama kuondoa jiwe ambalo liko kwako. Na wakati wote mtu ambaye amekufa, waliomzika ndio huwa wanaweka jiwe, si ni ukweli? Aliyekufa waliyemzika ndio waliweka jiwe kwa hilo kaburi. Kuna uwezekano yule mtu ambaye hakutakia amani ndio aliweka jiwe. Lazima umuondoe. Lazima ukemee, lazima ukatae. Watu wengi hapa hata hawakemei. Kitambo tulikuwa tunakemea hapa, saa hii kukemea imeenda, imeenda, imeisha. Ni vizuri kuomba ukitubu, lakini ukiingia maombi ya vita hakuna kubembelezana. Lazima ukemee, utoe hata machozi, utoe hata jasho. Hapo watu wanaogopa kutoa jasho. Unafikiria adui wakati anaenda kupangia mazuri, mabaya, anapanganga akiwa na furaha. Kuna wachawi wanavaa hata vinyasa, anatembea hata na vest usiku kwa baridi. Kwa nini anajisumbua hivyo? Kwa nini amejisacrifice hivyo? Kwa sababu anataka kuona wewe ukihangaika. Wewe unafikiria kutembea kwa baridi usiku ni raha? Sio raha. Kwa nini wewe unakemea kwa raha? Kwa nini hautaki kukemea kwa machozi? Kwa nini wewe unakemea kwa furaha, hautaki kukemea kwa machozi?
Lazima ubadilishe sura yako uonyeshe kwamba umeingia vita, hautaki mchezo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ona mtu anataka kukata na wewe umesimama tu. Lazima utachukua jiwe ama utachukua chombo fulani hapo cha kujitetea. Ukiuliza hapa wanawake, bwana yako akitaka kupiga huo unafanya aje? Kuna wenye wanatumia meno, anamuuma. Kuna mwenye atachukua pilo akinge huko. Kuna mwenye atatoroka kwa sababu ni hali hatari, hauwezi ukasimama. Ni wachache wenye wanasema ni uwe kama amesimama, lakini wengi atatumia chombo fulani kujitetea. Wakati umeona ni wakati wa hatari, chukua jiwe pia wewe rusha. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mshale pia wewe rusha, mpaka useme kwamba na mimi ninarusha mshale kwa yule ambaye ameniwekea jiwe. Mbona siwezi nikaomba? Wengine wamefungwa hata kuomba ni vigumu. Ukitaka kukemea unasikia roho inakuambia usikemee. Hiyo roho inayokuambia usikemee ni yule mtu ambaye aliweka jiwe kwako. Lazima ulivingirishe, ulitoe kwenye kaburi lako upate kufufuka. Verse 44.
Verse 44 inasema, yule aliyekuwa amekufa akatoka nje, mikono yake na miguu yake ikiwa imevingirishiwa vitambaa,
Alipotoka ndani ya kaburi, alipatikana kwamba miguu yake imefungwa, hata mikono yake imefungwa.
ikiwa imevingirishiwa vitambaa vya kitani na leso usoni pake. Yesu akawaambia, mfungueni, mwacheni aende zake.
Underline that. Yesu akawaambia, mfungueni. Lazima uwe na kuhani atakayesema huyu mtu mfungueni. Wewe ni nani anayesema kwa maisha yako mfungueni? Kama hauwezi ukatoa sadaka zako, huwezi ukatoa fungu la kumi lako, ili kuhani aseme huyu afunguliwe, magonjwa anayemtesa afunguliwe. Wewe ni nani anayesema ufunguliwe? Wewe umezoea wewe mwenyewe kujifungua. Utafunguliwaje kama wewe mwenyewe umeshafungwa mikono na miguu? Lazima kuwe na mtu ambaye hajafungwa atakayesema kwamba huyu muacheni aende zake. Na ndio maana leo hii tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti inayopatikana kwa hii madhabahu ni sauti ya Mungu inayoweza kusema kwamba ufunguliwe. Kuingia hapa peke yake kumefunguliwa. Usingoje kuona nabii. Ngoja tu kusema kwamba kama nimeingia madhabahuni pake, mimi ninaenda kupata kufunguliwa. Uanze kufunguka, kufunguka kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka kuwe na mtu atakayesema huyu muacheni aende zake, muacheni huyu afunguliwe. Kama hakutakuwa na sauti itakayosema ufunguliwe, wewe utabaki kwa vifungo. Lazaro alikuwa amefungwa hata macho hakuweza kutazama. Wakati uko kwenye kifo huwezi ukaona. Nataka nikwambie, hata mtu akikukalia kwamba utoke kwa ndoa, hautaweza hata kuona kwamba wewe ndio ulikuwa na makosa. Umefungwa hata macho, umefungwa hata miguu, hauwezi ukafanya chochote ambacho ni cha maana. Lazima uwe na watu watakaosimama waseme kwamba huyu ninataka afunguliwe, atoke kwenye gereza hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Petero. Petro siku moja alikamatwa akapelekwa gerezani. Na alipelekwa gerezani kwa sababu ya kazi ya Mungu aliyokuwa anaifanya. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, utapata kwamba kulikuwa na watu ambao ni wa kanisa walisimama wakaanza kuomba, wakasema kwamba mtumishi huyu tunataka afunguliwe atoke kwenye gereza. Wakati walianza kuomba usiku wa manane, Petro akaona mwanga mkubwa umekuja, na wakati ulipomulika aliona ameguzwa kwenye mbavu yake. Na tazama, malaika wa Bwana akakata zile minyororo ambazo zilikuwa kwenye mikono na miguu yake. Ni nani anayesimama kwa ajili yako? Wakati unapoingia mahali watu wanaomba, kuna vifungo fulani vinatoka. Kuna vifungo fulani vinatoka sababu wewe uko mahali ambapo Kristo wako. Usikawie kuingia mkutano wa Jumatano, sababu hapo ndio kuna kanisa, hapo ndio kuna maombi ya kufanya ufunguke. Leo hii usimame uambie Bwana, nasimama kwenye zamu yangu, ninakuomba Bwana unifungue, unikomboe. Mathayo 28.
Mathayo 28 inasema, ghafla pakawa na tetemeko kubwa la ardhi,
Wakati Yesu alikuwa amekufa akiwa kwenye gereza, Mathayo 28 mstari wa 2 linasema kwamba malaika wa Bwana alikuja kwa mwanga mkubwa akaonekana kwake.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaenda penye kaburi, akalivingirisha lile jiwe
Akaenda kwenye kaburi, akalivingirisha lile jiwe na kulikata.
na kulikata.
Endelea.
Sura ya huyo malaika ilikuwa kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Wale walinzi wa kaburi walimwogopa sana, wakatetemeka hata wakawa kama wafu. Yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope, kwa maana ninajua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Yule malaika akawaambia, msiogope,
Hayupo hapa.
Amen. Wachia pale. Yule mnayemtafuta hayupo hapa. Malaika wa Bwana alituma kwa ajili ya kuja kulitoa lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kwa kaburi la Yesu Kristo. Alifanya hivyo kwa sababu gani? Alitoa jiwe ndio Yesu atoke ndani ya kaburi. Wewe jiwe gani ambalo limevingirishwa limekuja kwa kaburi lako? Ni mambo gani yanakufinya? Wengine wametambua kwamba wewe wakikuacha unaomba sana. Ikifika usiku madhaifu yanakuja. Ukijaribu kuamka uombe, hauwezi ukaomba kwa sababu jiwe limevingirishwa kwako. Lazima uliondoe ndio upate kufunguka. Wamekuwekea magonjwa sababu waliona ukiinuka biashara. Hivyo biashara shetani amekukalia, hataki uendelee. Ukiamka asubuhi unataka kwenda, shida fulani imetokea, hauwezi ukaenda. Wengine hata wamefungwa, hata hawezi ingia kanisani. Ukijaribu kuingia, kuna shida inatokea kwako. Wengine hawezi kaa hata kwa ndoa. Ukikaa kwa ndoa wewe ni mgonjwa, shida fulani, siku unarudi kwenyu unakuwa na amani. Lazima ukatae kwamba mimi lazima nikae vile ambavyo Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Simama sasa kwa miguu yako, uanze kuvingirisha hilo jiwe litoke, upate kufufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni damu ya ukoo ambayo inakufunga, uanze kuiondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vya magonjwa ambavyo viko kwako, mwambie Bwana, niko hapa, ninavingirisha hilo jiwe litoke kwangu liniwache, litoke kwangu nifufuke, litoke kwangu nipate uzima, litoke kwangu nipate amani, litoke kwangu nipate ushuhuda ndani ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.